Awali ya yote mimi nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii hapa ni Kajenjere TV. Asante sana kwa kuchagua kutazama TV yetu. Tumerudi tena kwa wakati mwingine. Lakini sasa nataka tuzungumzie hili jambo ambalo tunafahamu wote kwamba dirisha la usajili la Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara tayari lipo wazi, na kwa sasa timu zinaendelea kufanya usajili, kwa maana ya kwamba kwa sasa ni ruksa vilabu kuweza kufanya usajili. Lakini hilo linaambatana pia na vilabu vikiachana na wachezaji ambao wao wanawaona kwa sasa inatosha, ama mkataba umeisha ama kwa kusitishiwa mkataba. Lakini bado kuna swali kwa wadau wa michezo, lakini mashabiki pamoja na wanachama wa hivi vilabu kwamba je, uamuzi huu ambao unafanywa na hivi vilabu kwa sasa ni sahihi? Kwa sababu tumeona siku za nyuma kuna baadhi ya wachezaji waliachwa, lakini ikaleta kama madhara ama haikuwa na nguvu kwa yale maamuzi ambayo aliyafanya, kwa sababu tuliona vilabu vikistruggle, hasa upande wa Simba Sports. Tunakumbuka walimwacha mchezaji kama Jean Baleke ambaye alirudi TP Mazembe na baadaye akatolewa kwa mkopo, lakini tunamkumbuka mtu kama Moses Phiri, hali ambayo ilipelekea mashabiki na wanachama kulalamikia uamuzi ule. Ilibidi sasa leo nimtafute Edgar Kibwana ambaye yeye ni mfanyakazi wa Clouds Media, lakini mmoja kati ya wachambuzi bora sana kwa sasa Tanzania, atueleze uamuzi huu ambao unafanywa kwa sasa na hivi vilabu una afya au ni maamuzi sahihi kwa wachezaji ambao wana.
Klabu zinakuwa na malengo yake kwa namna ambavyo wanauendea msimu unaofuata baada ya msimu ambao umemalizika kutamatika. Na moja kati ya malengo ni kufanya maboresho ya kikosi kwa namna moja au nyingine, na kuangalia wapi, kwa kuangalia ripoti ya mwalimu zaidi, wapi sehemu ambayo ni nzuri inapaswa kuboreshwa na sehemu ambayo ina changamoto basi waweze kuifanyia kazi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukienda moja kwa moja kwenye swali, namna ya klabu kuwashukuru wachezaji, mimi sio muumini sana wa huo utamaduni, sio muumini sana kwa sababu ongeza kuacha tu pia kimya kimya kwamba tumewaacha wachezaji fulani na fulani na fulani. Hizi thank you wakati mwingine zinaleta changamoto kwa wachezaji kwa maana ya masuala ya kisaikolojia. Inawezekana mchezaji hakupata nafasi ya kutosha kuitumikia club kutokana na ufinyu wa nafasi, lakini kuagwa hadharani wengi huwa wanaichukulia negative sana, ingawa wengine wanaweza kauliza mbona kwenye kutambulishwa wanatambulishwa pia hadharani, lakini mtu anapoachwa katika taasisi yoyote ile huwa inaleta mkanganyiko au changamoto ya kisaikolojia kwa yule ambaye anaachwa. Kwa hiyo sio muumini sana hizi thank you. Na utaratibu unaweza ukawa tumewaacha wachezaji fulani na fulani, katoka press release kwa sisi waandishi wa habari kuona namna gani ambavyo wachezaji wakajisikia wako comfortable kuliko ile kwamba anaachwa Shabani Idi Chilunda mitandao ya kijamii huko majumbani, la umeachwa sasa, kwa tulikwambia usicheze mpira. Unaona sasa matokeo yake ndio haya, sasa hivi una uelekeo. Kwa kunakuwa na vitu kama hivyo katika namna ya kufanya saikolojia ya mchezaji ikawa ina changamoto kubwa sana, lakini wasema ni utamaduni ambao upo duniani kote kwamba wachezaji lazima waachwe wale ambao wanaonekana wafai kwa club, na lazima waingie wachezaji wapya kwa maana ya kuleta refreshment ya kikosi kwa namna ambavyo mwalimu, ripoti ya mwalimu aliyoitoa ya kuendea msimu unaofuata. Kwa hiyo thank you naona zinaendelea kwa Simba, zimeendelea kwa club nyingine nazo pia, wengine wanaacha kimya kimya, kwa club nyingine wameona kwamba ni bora waache kimya kimya kuwastiri, ila wale ambao watakao wasajili basi waweze kuwatangaza katika namna ambayo itavuta engagement ya watazamaji, ya wafuatiliaji, hasa kwenye social media, ambapo sasa hivi ni moja kati ya maeneo nyeti mno yenye kuangaliwa sana na ambayo kibiashara yanavutia sana. Kwa hiyo kuachwa na kuingia kwa wachezaji wapya ni utamaduni duniani kote, kwamba lazima wachezaji ambao wanaonekana wafai kwa club basi wapewe mkono kwa heri, waendelee na maisha yao ya soka katika sehemu nyingine, na waje wachezaji wapya kwa ajili ya kuleta changamoto mpya katika kikosi. Na hao ambao wanaachwa, niweke tu hili sawa, sio wote wanaachwa kwamba wana changamoto ya uwezo. Wengine wanaachwa kwa sababu ya mazingira tu ya kazi aliyokutana nayo. Kwa maana ya anamkuta mwalimu ambaye yeye mchezaji anashindwa kuingia kwenye mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo anapoachwa haimaanishi kwamba eti mchezaji mbaya. Anaweza kaenda kwa mwalimu mwingine akaweza kufanya vizuri zaidi. Na tunayo mifano ya wachezaji wengi sana. Mimi moja kati ya mifano ambayo napenda kuitolea ama kuitoa kwa watu ni mfano wa mchezaji Waziri Junior. Hamna mtu ambaye amjui Waziri Junior kwa wale ambao tumefuatilia mpira kutoka Mbao, Toto Africans, Yanga. Umeona bwana, watu wengi waliona kama mpira umeisha. Of course aliwasha moto sana akiwa na Mbao, lakini baadaye akaenda Azam. Umeona bwana, changamoto haikuwa kwake, ilikuwa kubwa sana. Lakini leo hii ni moja kati ya wachezaji ambao tunazungumzia kafanya vizuri sana na KMC katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu pia ni angalizo kwa wale wote ambao wanaamini mchezaji anapoachwa na club basi amefulia au ameisha. Hapana, inaweza kuwa ni sehemu ya kujitafuta kwenda sehemu nyingine akaweza kufanya vizuri zaidi na akaonekana kwamba ni mtu alikuwa sahihi kutoka eneo hilo ambalo wamemwacha na kumpa thank you kwenda sehemu nyingine na kufanya vizuri.
Sawa, Edgar, umezungumzia jambo moja kwamba binafsi wewe sio muumini sana wa hizi thank you ama huu utaratibu wa kuwapa wachezaji mkono wa kwaheri kupitia mitandao ya kijamii. Kuna wakati ilipotoka taarifa ya kuachana na John Raphael Bocco ambaye bila shaka ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana historia kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania ukiacha Simba Sports. Nilisoma comment kwenye ukurasa wa Simba. Wachangiaji wengi ama mashabiki wengi wa Simba Sports ambao walikuwa na comment pale ama mashabiki wa mpira ambao walikuwa na comment walizungumza, nilikuwa naona kama kutokufurahishwa na ule utamaduni uliofanyika. Wengi wakisema kwamba kwa nini hata isingeandaliwa hafla maalum ya kumwacha John Bocco, labda hata angeachwa kwenye wiki ya Simba Day ama kwenye bonanza lolote ama mchezo wa pre-season, ikawa ni maalum kwa ajili ya kumwacha John Bocco na si kama ilivyofanywa kumwaga mtandaoni, hata kama tayari ana kazi bado ana kazi klabuni kama tunavyoona kwamba ama tunasikia anafundisha timu ya vijana ya Simba Sports, lakini wao John Bocco walimwacha mtandaoni. Hili nalo kwa upande wako unalizungumzaje?
Sijafurahia wala kufurahishwa nalo kwa sababu ya wasifu wa John Bocco. Ni legend katika game ya mpira wa miguu hapa nchini, hasa hasa ligi kuu, lakini unaweza kaenda mbali mpaka kwenye timu ya taifa. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana alama yao kwenye soka la nchi hii. Kwa umri wake ni tegemea ama bado nategemea kwamba anaweza kuendelea kucheza mpira kabisa kabisa kabisa. Kwa umri wake sidhani kama amefikisha miaka 37. Bado angeweza kucheza msimu mmoja au miwili kwa klabu nyingine tena za ligi kuu na kawa na msaada mkubwa sana. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanajitunza sana sana. Ana changamoto ya majeraha lakini akiwa fit ni mmoja kati ya wachezaji katika eneo la ushambuliaji ambaye anaweza kukupa kila kitu. Kuhusu namna ambavyo Simba wamemwaga, inawezekana ni makubaliano yake yeye pamoja na uongozi wa klabu ya Simba, kwa sababu mpaka Simba wajitokeza kumwaga, naamini kulikuwa kuna room ya kuzungumza kwa pande zote mbili, na yeye akasema kwamba bado ana nia ya kucheza, akaenda sehemu nyingine akacheza, na baadaye akaja kuagwa katika namna nzuri zaidi. Au wakati akiwa anajiandaa kwenda kujiunga na timu nyingine, akafanya hafla ya kuaga, na Simba wana utamaduni wa kutambulisha wachezaji katika Simba Day. Walifanya hivyo kuaga kina Rally Bwalya, kama unakumbuka, kina Meddie Kagere waliaga vizuri sana, kuthamini mchango wao kwa kile ambacho wamekitoa katika klabu ya Simba. Kwangu, kwa umri wake kwanza naona amestaafu mapema, bado alikuwa anaweza akacheza, sababu watu ambao amewakuta kwenye game na yeye anaondoka anawacha kwenye game wapo, na majina tunajua ya wachezaji ambao waliwakuta kwenye game na bado wapo kwenye game na wanakamua kweli kweli na wanasaidia klabu nyingi katika ligi kuu. Kwa hiyo kwangu na heshima maamuzi yake, lakini alikuwa na nafasi ya kuendelea kucheza. Kuhusu kuagwa, inawezekana Simba, sitaki niwasemee sana. Inashtusha kwamba ameagwa mtandaoni, labda ndio utaratibu alioweka kutoa taarifa, maana kumwaga mtu mtandaoni maanake unaujulisha umma kwamba huyu hatutokuwa naye tena kwa msimu ujao. Alafu baada hapo labda kama umeandaa kitu tu wavumilivu, labda hiyo hafla katika Simba Day kumwaga kwa uzuri kabisa na kumpa heshima yake kama mchezaji wa Simba. Lakini bado naamini hata kama atagwa Simba ana nafasi ya kwenda klabu nyingine, bado akauasha akaendelea na karia yake. Bado kwa umri ana nafasi ya kucheza sana. Na mazingira yote hapo, unajua kwa umri wa Bocco, kwa teknolojia ambayo tunayo, kwa maendeleo makubwa sana katika sekta ya afya, kwa maana wachezaji wanaweza wakawa wakatibiwa katika maeneo tofauti tofauti, ndani na nje ya nchi. Na sasa hivi ndani tunaipongeza sana Wizara ya Afya kupitia dada yetu Ummy Mwalimu na serikali pia ya awamu ya sita kwa namna ambavyo wanazidi kuboresha eneo la afya, eneo ambalo reflection yake inakuja katika huduma wanazotoa kwa sisi wanasema Watanzania.
Kwa maana Mtanzania mmoja mmoja, kwamba leo hii ukienda Muhimbili huduma nyingi zinapatikana, ukienda vituo vya afya unapata huduma. Kwa hiyo uchezaji wa zamani, mchezaji akisema ana staff, ulikuwa unamuelewa kwa sababu mazingira yalikuwa yanabana sana, kwamba kuna huduma nyingine asingeweza kuzipata za kufanya mwili wake ukarejea ukashindana katika namna ambayo anapaswa kushindana. Lakini kwa Bocco, kwa umri wake, pamoja na kwamba Simba wamempa asante, lakini naona inawezekana akabadilisha mawazo, akaenda kucheza sehemu nyingine au akaamua kuitumikia taaluma yake ya ukocha. Na mind you, kwa wenzetu wanafanya sana hivyo, anacheza huku anasoma. Yaani unavyomuona Kevin De Bruyne anakaribia kuhitimisha kupata pro license ya UEFA. Yaani kwa maana hiyo alikuwa au bado anacheza lakini bado anasoma kozi ya ukocha. Vivyo hivyo kwa Vincent Kompany, kocha wa FC Bayern. Yeye wakati anaendelea kucheza miaka yake inakaribia Man City alikwishaanza kozi ya ukocha. Wapo akina Lukaku. Lukaku anaendelea kucheza lakini anasoma. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa wenzetu kwa sababu wana muda pia wa kukaa na familia, wana muda ample time ya kupumzika. Muda ule mtu mwingine ndo anaamua. Kama Lamine Yamal, jana picha zimeonekana huyu mchezaji wa Hispania amekesha usiku, sisi tunaita kubundi. Yaani anabundi anasoma kwa sababu ana mitihani. Lakini ana mechi kesho ngumu sana, Spain na Italy. Moja kati ya mechi ngumu sana, lakini majukumu ya shule yanabakia pale pale. Yaani wewe cheza, lakini mwisho wa siku bado watu wanakuguide kwenye elimu pamoja na michezo. Kwa Rafael John Bocco is a legend kwenye mpira wa nchi, na naamini Simba watamwaga vizuri, wamemwaga kupitia mitandao ya kijamii. Naamini tuwape Simba nafasi ya kumwaga vizuri zaidi, lakini natamani angeendelea kucheza, tupe angalau misimu miwili ya ziada, tukaona uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemjalia John Bocco.
Sawa, kwa wafuatiliaji wa michuano ya Euro ambayo inaendelea sasa Ulaya, kuna wachezaji kama Cristiano Ronaldo, kuna Pepe, wote hawa ni raia wa Ureno, lakini kuna wachezaji wengine kama watatu ambao wana umri mkubwa kwenye yale mashindano.
Luka Modric.
Luka Modric. Sawa, kuna hili la Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye alikuja Tanzania na alitushtua sana kwa maana ya kwamba wakati kuna tetesi za kwamba anasajiliwa na Young Africans, kulikuwa na zile nomination, kulikuwa na zile usemi wa watu ama kuzania kwamba amesajiliwa mchezaji mzee na hataweza kufanya vizuri, sawa, kutokana na uzee wake, na kuna ule utani wa hivi vilabu vya Simba na Yanga, lakini alichokuja kudeliver kwa upande wa Yanga kiliwaacha watu ama kilituacha midomo wazi, kwa maana kwamba hakikutarajiwa, kwa sababu before sidhani kama kuna watu walikuwa wanamfahamu sana Saido Ntibazonkiza. Alivyotoka Yanga akaenda Geita kama atakuwa sikosei, alifanya vizuri kabla ya kuja Simba Sports, ambapo amefanya vizuri zaidi pia kwa msimu wake wa mwaka moja na nusu nafikiri, ambao mpaka sasa anaondoka. Unadhani mpaka Simba wanaamua kuachana na Saido, shida ni performance ama shida ni umri alionao ambao unatajwa kwamba umri wake tayari umemtupa mkono?
Kuna wakati ni pressure tu, ni pressure ya yale yanayozungumzwa nje, kwa maana mashabiki, wapenzi, yanakuja kwa viongozi, na wakati mwingine mnafanya maamuzi kwa kuangalia pressure mnayopelekewa kutoka kwa au mashabiki, wanachama na kadhalika. Lakini niseme labda viongozi wa Simba wamefanya utafiti, sawa, na kuja na majibu ya kwamba mchezaji ambaye amekuwa top scorer misimu miwili mfululizo mnamuondoa. Inawezekana zipo sababu nyingi. Kuna sababu nyingi sana za kumuondoa mchezaji. Nikutajie.
Nitajie.
Sababu ya kumuondoa mchezaji, kwanza mkataba umemalizika. Cha pili, kigezo umri umesogea, unahitaji kupata damu changa. Cha tatu, mnavunja mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili. Cha nne, mmepata ofa ya kumuuza mchezaji, kwa mnaamua kumwacha. Cha tano, usaliti, sawa, katika klabu ambao pia unaambatana na utovu wa nidhamu. Usaliti katika klabu, juzi mmoja kati ya viongozi wa Simba alizungumza kwamba kuna wachezaji wana wasaliti kwenye klabu. Sitaki kuegemea huko, lakini unaiangalia Simba, tuseme viongozi wamefanya utafiti. Ndani ya misimu mitatu wamesajili zaidi ya wachezaji 30. Kwa nini unamuondoa huyu ila hali hujui future yako mbele itakuwaje? Mimi ndio hoja yangu iko hapo. Umejihakikishia vipi kwamba unaokwenda kuwasajili wataingia kwenye mfumo mapema, wataweza kukupa Wanasema unajua matokeo yako ya muda mrefu unayatengeneza na muda mfupi. Wataweza kukupa matokeo yote ya muda mrefu na muda mfupi. Sasa muda mfupi katika scenario za kupunguza pressure ya timu, hiyo inabakia kwa viongozi wa Simba. Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu nyingi kwangu mimi za kumbakisha, angalau wampe season moja, kwamba wakati hao tunawaleta wakiendelea kuingia kwenye mifumo ya mwalimu ambaye atakuja kwa upande wa Simba, basi Saido aendelee kuwa pale kama kiunganishi, kwa maana ya experience yake kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, lakini pale anapohitajika aweze kutoa msaada wake kwa timu. Mimi ndio hoja yangu hiyo ya msingi. Sikatai, inawezekana umeangalia Aubin Kramo, ni mmoja kati ya wachezaji ambao hatujamfaidi sana. Wewe kwa mmoja kati ya wachezaji bora kabisa hasa Kimimosa, hatujamfaidi katika ligi yetu, na wengine ambao wamewatarget kwamba wakija hawaoni sababu ya kuendelea kumlipa mshahara mchezaji ambaye hatopata muda mwingi wa kucheza. Inawezekana ukaheshimu katika hilo, lakini kuna wakati unakuwa na precautions. Unakuwa kidogo na angalizo. Hawa wanawaleta mpaka waje kuclick, wakati kuna mtu ambaye ana experience na tunahitaji wachezaji wenye experience katika timu kwa namna moja au nyingine. Kuna nyakati unahitaji kufanya refreshment ya kikosi au unafanya rotation ya kikosi, basi anaingia kwa ajili ya kuipa timu acceleration, yani namna bora ya kuweza kupata matokeo katika njia nyingine. Hapa tunazungumza matokeo ya ushindi, maana matokeo yako ya aina tatu, kupata matokeo ya ushindi katika njia nyingine. Kwangu mimi at least one season kwa Saido Ntibazonkiza, kwa heshima yake, kwa namna ambavyo inawezekana pia wamesema ameng'aa katika Simba mbovu, lakini tuna uhakika upi wa Simba atakuja kuwa imara katika wakati upi? Kwangu alistahili kubaki.